Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Roho Mtakatifu shuka, shuka Jehova, shuka Yesu, shuka Adonai, shuka Jehova, shuka Adonai, shuka Jehova. Holy Spirit, Holy Spirit, come down, come down, come down. Holy Spirit, come down. Holy Spirit, come down. Come down now in the name of Jesus. Roho Mtakatifu njoo kwetu leo, njoo kwetu leo Bwana, njoo kwetu Masia, njoo kwetu El Shaddai, njoo kwetu Adonai. Holy Spirit, Holy Spirit, njoo kwetu, njoo kwetu Baba, tutembelee leo, tutembelee leo, tutembelee leo. Mwite hiyo Roho, mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwite huyo Roho aje ndani yako masaa haya. Mwite huyo Roho kwa maisha yako, mwite huyo Roho kwa ndoa yako, mwite huyo Roho ndani yako. Holy Spirit, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ita huyo Roho, ita huyo Roho, usichoke. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Baba, kama wewe hautakuwa pamoja nasi, hatutoki hapa, hatutoki hapa Yesu. Kama wewe usi upande wetu, hatutoki hapa, hatuondoki, hatuendi Baba. Usipoenda nasi Baba, hatuendi. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy, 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 Holy Spirit, Holy Spirit, achilia watu wako kwenye ibada hii, achilia watu wako kwenye ibada hii, achilia watu wako kwenye ibada hii.
Achilia achilia tawala, nione
Ewe Roho, ewe Roho, ewe Roho, ewe Roho, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka.
Yesu, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa. Baba, fungua, fungua mbingu lako Yesu, fungua mbingu, fungua mbingu lako Baba, fungua, fungua masaa, Baba, fungua, Baba, fungua, fungua mbingu lako, fungua neema Baba, fungua, fungua Yesu, achilia Baba, niwe natawala, niwe nainua Yesu, achilia utukufu, achilia uponyaji, niwe natawala Yesu, achilia anga yako, achilia neema yako, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, achilia neema, achilia Baba, tawala, shuka anga yako, shuka mahali hapa, shuka na utawala, shuka na inua,
Mawimbi ni makali, mawimbi ni makali, Roho shuka, mawimbi ni makali, Baba shuka, mawimbi ni makali, Baba shuka, majaribu yamekuwa mengi, Baba shuka, Baba shuka, achilia neema, achilia neema. Inua tu sauti yako mbele ya Yesu, inua tu sauti yako Yesu, inua tu sauti yako in the name of Jesus. Ashakuwa tayari, ashafungua macho yako, ashafungua macho yako in the name of Jesus.
niwe naachilia anga, achilia neema yako, achilia utukufu, achilia uponyaji.
Holy Spirit, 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 Holy, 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 holy.
Yesu unatawala, Yesu unainua, achilia neema yako, achilia utukufu, shuka mahali hapa, shuka na ukatawala, shuka na ukatenda, shuka na ukabuka, fungua neema yako, fungua neema yako, fungua roho, fungua neema yako, Baba
Tunahitaji Roho, tunahitaji Roho, tunahitaji Roho, Roho Mtakatifu. Baba shuka, Baba shuka, Roho Mtakatifu, Baba shuka, Roho Mtakatifu, shuka Baba, Roho Mtakatifu, shuka Baba, Roho Mtakatifu, shuka Baba, Roho Mtakatifu, shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba.
Fungua, fungua anga yako, Yesu fungua, fungua anga yako, fungua anga yako, Yesu fungua, achilia achilia Baba, achilia Baba, achilia Baba, achilia masaa, Baba fungua, Baba achilia, Achilia neema. Yesu tawala. Yesu komboa. Ndiwe unatawala. Ndiwe unainua. Ndiwe unatenda matendo. Ndiwe unatawala Yesu. Baba tupiganie. Yesu unatawala.
Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, tawala Yesu, tawala Mfalme. Holy Spirit, Holy Spirit,
Shusha tu Roho Mtakatifu.
Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, tawala, tawala Yesu.
Achilia neema yako Roho Mtakatifu. Yesu unatawala, unainua. Asante kwa maana. Yesu unatawala. Fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako. Fungua moyo wako, fungua, fungua tu.
Inua sauti yako kwa Yesu, inua sauti yako kwa Yesu.
Yesu, fungua tu moyo wako.
Fungua moyo wako kwa Yesu, achilia moyo wako kwa Yesu, mimina roho yako kwa Yesu.
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Yesu atakaa ndani yako.
Yesu atatue shida zako.
Fungua, fungua.
Yesu ashughulike na nyumba yako.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Yesu ashughulike na maisha yako.
Haijalishi umepitia mambo gani.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, saidia, saidia, saidia hapa, saidia hapa.
Haijalishi umepitia mambo gani. Baba unatawala inuliwe. Yesu achilia utukufu.
Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu.
Yesu unatawala na inuliwe. Achilia baraka. Shuka, shuka. Tawala, tawala, tawala. Inua, inua, inua. Tawala katika masomo leo. Fungua anga yako, fungua. Fungua anga yako.
Anza msako mahali hapa, anza msako mahali hapa, anza msako mahali hapa, anza msako mahali hapa.
Fungua anga yako. Fungua anga yako. Wako. Moyo wako.
Holy Spirit,
Fungua moyo wako. Yesu anakutetea. Yesu anakupigania. Yesu anakuinua.
Holy Spirit,
Yeye ndiye mwalimu mwema.
Holy Spirit,
Yeye ndiye mtetezi. Yeye ndiye mfalme.
Holy Spirit, achilia roho, tawala, tawala.
Achilia tu roho yako. Achilia roho yako. Achilia roho tawale.
Yesu tawala,
Achilia roho tawale.
tawala, tawala Yesu, moto wako watapa
Tawala Yesu. Achilia moto. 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 Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Shuka. Shuka. Shuka moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Ponya. Fungua.
hiyo roho ikamate, hiyo madhabahu ikamate, hiyo mifungo ikamate, hayo roho ikamate, ikamate, iachiliwe, iachiliwe.
Yes. Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Shetani achilia ibada hii, shetani achilia ibada hii, shetani achilia ibada hii, shetani achilia ibada hii, shetani achilia watu wako, shetani achilia ibada hii, achilia ibada hii, achilia ibada hii, achilia ibada hii.
Katika jina la Yesu. Achilia. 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 Achilia Yesu. Achilia. Achilia. Yes. Inua. Fungua. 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 Fungua Yesu. Yesu natawala. Yesu nafungua. Yes. Achilia. Achilia. Fungua.
Power, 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 power of the Holy Spirit.
Tawala. Power. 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 Power.
Power, power, dash, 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 dash.
Power. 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 Power.
Fungua, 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 fungua maisha ya watu, fungua ndoa ya watu, fungua ndoa ya watu, fungua, fungua maisha yao, fungua biashara, fungua biashara, fungua biashara, fungua ndoa, fungua ndoa, fungua ndoa, fungua kazi, fungua kazi, fungua kazi, achilia, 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 moto, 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 fire, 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 tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto.
Power. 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 Fungua. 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 Yes. Yes. Fungua. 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 Yes. Fungua. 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 Achilia. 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 Fire. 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 Fire.
Kuna roho inakamatwa.
Fire.
Tuma moto. Kuna roho inakamatwa hapa.
Choma.
Kuna roho inakamatwa.
Choma.
Kuna roho inakamatwa. Kuna roho inakamatwa.
Choma.
Kuna roho inakamatwa. Kuna roho inakamatwa. Damu ya Yesu.
Fire.
Damu ya Yesu.
Choma.
Damu ya Yesu ifanye msako.
Yes.
Damu ya Yesu ifanye msako. Damu ya Yesu ifanye msako ndani ya mwili, ndani ya mwili, ndani ya damu, ndani ya damu, ndani ya damu, ndani ya damu, ndani ya mwili, ndani ya mwili. Fire, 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 tuma moto, fire, tuma moto, fire, tuma moto, fire, fire, yes, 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 out, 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 fire, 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 moto, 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 fire, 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 katika
Jina la Yesu Kristo. Yes.
Baba, tunaharibu kila misukumo, tunaharibu plan zote, network zote za kimapepo, network zote za kimapepo, network zote za kimapepo, Hiyo line, clear line, clear line, clear line, clear line, clear line, Now, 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 hiyo line, clear, hiyo now, malaika, malaika wa kwanza, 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 achilia, achilia, huyo malaika, huyo malaika, huyo malaika, anashuka, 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 Hayo roho yanang'olewa, haya roho yanang'olewa, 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 yanang'olewa.
Haribu. Yes. Haribu. Yes. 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 Fanya msako. Yes. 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 Fungua. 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 Yes. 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 Achilia. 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 Shuka. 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 Shuka.
Hiyo madhabahu, vifungo, laana, mikosi, ndoto mbaya, afya mbaya, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kizazi, magonjwa ndani ya tumbo yanapigwa, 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 yanang'olewa.
Shuka. Shuka. Shuka.
Wanadada saidieni, wanadada saidieni katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala Bwana Yesu, majira kama haya Yesu, tawala, tawala, tawala mfalme mwema, tawala Mungu wa Israeli.
Tawala Baba. Tawala Baba. Tawala.
Yesu, ibada hii ni yako. Fungua watu wako siku ya leo, fungua watu wako siku ya leo. Enough is enough, enough is enough, enough is enough, enough is enough.
Hallelujah. Shuka, shuka. Tawala Yesu.
Umetandika ya kutosha.
Achilia anga.
Leo unaachiliwa, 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 leo unaachiliwa.
Fungua. Achilia. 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 Yes. Yes. Achilia. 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 Achilia.
Dash, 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 dash.
Yes. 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 Yes.
Hayo roho yapigwe, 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 Radi, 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 radi.
Katika jina la Yesu. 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 Shuka. Tawala. Inua. Fungua. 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 Yes. Yes.
Inapiga kila madhabahu, inapiga kila madhabahu, kila roho inapiga kila roho, fire, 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 fire,
Fungua. Yes. Fungua. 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 Fire. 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 Fire.
Fire. Fire. Katika Yes.
Omba masaa kama haya. Omba masaa kama haya.
Fire.
Usimshike mtu.
Yesu natoa.
Achilia yeye.
Yesu Achilia Baba.
Achilia yeye. Achilia yeye.
Achilia.
Yesu wangu. Tawala Bwana.
Mtakase. Fungua.
Tawala Yesu, mlete hapa mbele.
Achilia nyota.
Mlete mbele hapa. In the name of Jesus.
Yesu natoa.
Mlete mbele.
Yesu nainua.
In the name of Jesus.
Yes. Msongeshe mbele. Msongeshe mbele.
In the name of Jesus.
Yes.
Wake up.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Yesu achilia.
Achilia.
Natuma moto.
Achilia.
Natuma moto.
Katika jina la Yesu.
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 Kule nyumbani kunavamiwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kule nyumbani kunawaka moto.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kule nyumbani kunawaka moto.
Shuka. Shuka.
Kule nyumbani kunawaka moto.
Shuka. Shuka.
Kwa wachawi, kwa waganga, kwa wachawi, kwa waganga, kwa wachawi, kwa waganga, kwa wachawi, kwa waganga, kwa wachawi.
Shuka. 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 Shuka.
Hiyo uganga inachomeka.
Shuka. Shuka. Shuka.
Hiyo uganga inachomeka.
Shuka. Shuka.
Hiyo uganga inachomeka.
Shuka. Choma.
Fire!
Choma.
Fire!
Fire.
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 Katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes.
you evil spirit.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Fire. Fungua, fungua roho. Yes. Fungua. Hallelujah. Fungua. Yes. Fungua roho.
Hayo matatizo yameisha leo. Hiyo shida zimeisha leo. Yesu anasema hiyo shida imeisha. Yesu anasema hiyo magonjwa imeondoka. Yesu anasema shida imeisha kwako. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit,
Asante. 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 Asante.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.
Asante Baba. Asante. Asante.
Yesu anasema aliye mgonjwa amepona.
Yes.
Aliye mgonjwa amepona.
Katika jina la Yesu.
Aliye mgonjwa amepona.
Katika jina la Yesu.
Aliyetasa anazaa.
Katika jina la Yesu.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit,
Yes. Asante. Yes.
Holy Spirit.
Asante.
Ukombozi ndani yako.
Asante.
Kuna roho ya kinabii inachipuka tena.
Yes.
Kuna roho ya nabii inachipuka tena. Holy Spirit, Holy Spirit. Kuna mtu ameteuliwa tena.
Yes.
Holy Spirit, Holy Spirit. Fungua vipawa ya huyu dada.
Fungua.
Fungua vipawa vyake kwa jina la Yesu.
Fungua Yesu.
Hizo vipawa iachiliwe.
Achilia.
Hizo vipawa iachiliwe.
Achilia Yesu.
Holy Spirit.
Yes.
Holy Spirit.
Yes.
Holy Spirit.
Yes.
Jesus.
Yes.
I set you free
Yes.
in Jesus' name.
Yes.
I set you free.
Hiyo roho itoke ndani yako mara moja. Hiyo roho itoke ndani yako mara moja.
Kama Baba wa mbingu, kuna mwingine tena.
Hiyo roho itoke ndani yako mara moja.
Kama Baba wa
Hiyo roho itoke ndani yako mara moja.
hakuna mwingine tena.
Out!
Hakuna mwingine
Out!
kama Baba wa mbingu,
Out!
mwingine tena.
Out!
Mbingu
Yes! Out! Yes! Out! Yes!
tena. Kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine tena.
Die!
Kama Baba wa mbingu,
I set you free.
hakuna mwingine tena.
I set you free.
Baba wa mbingu,
In Jesus' name.
hakuna mwingine tena.
Mwenye huyo dada.
Kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine tena.
Mwanadada,
Ni Baba wa mbingu, kuna mwingine tena. Kama Baba wa mbingu,
you are free. You are free.
hakuna mwingine tena.
You are free in Jesus' name. You are free in Jesus' name.
Kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine tena.
You are free in Jesus' name.
Kama Baba wa mbingu,
You are free in Jesus' name.
hakuna mwingine. Baba uinuliwe, Baba uabudiwe, kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine.
Ondoa zote kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Kusanya zote, kusanya zote.
Yesu Baba shuka,
Kusanya zote, kusanya zote, kusanya zote.
kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine.
Kusanya zote, kusanya zote. Kusanya zote, uchawi, urogi, mizimu, talaka. Kusanya zote, kusanya zote.
Yesu hakuna mwingine tena.
Misukumo yote ya kimapepo, kusanya zote.
Kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine tena.
Kusanya zote, kusanya zote, kusanya zote. Kusanya zote, kusanya zote, kusanya zote.
Kama Baba wa mbingu.
Kusanya zote na achilia radi ndani yako, inapiga kila madhabahu.
Wewe Baba uko juu, Baba ni kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine tena.
Kila madhabahu inapigwa.
Kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine
Ayo roho napiga ndani yako kwa jina la Yesu.
kama Baba wa mbingu.
Ayo roho napiga ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo roho napiga ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo roho napiga ndani yako kwa jina la Yesu.
Baba
Hiyo roho napiga ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Out! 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 Yes!
Baba
Yes! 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 Die! Kufa!
ni Mungu
Kufa! Kufa!
kama Baba wa mbingu, hakuna mwingine.
Hiyo roho Bwana shuka, tawala Yesu. Asante kwa Roho Mtakatifu kwa maisha yake. Asante Roho Mtakatifu, utumie kama chombo, utumie kama chombo Yesu, utumie kama chombo, utumie kama chombo Yesu.
Haijulikane, haijulikane, ni Mungu wa Eliya, haijulikane.
Achilia vipawa vyake vya kinabii ndani yake. Roho yako Yesu ikae ndani yake. Thank you Jesus. Roho Mtakatifu una utulivu.
Mungu wa upendo ni Mungu wa amani, ni Mungu wa miujiza, haijulikani.
Holy Spirit una utulivu. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord. Thank you Jesus. You are free. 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 You are free.
Asante.
You are free.
Achilia utukufu na uponyaji.
You are free.
You are free.
Baba, shuka mahali hapa na ukatende miujiza.
You are free. You are free.
Ni wewe tu Baba unatawala katika masaa kama haya.
You are free, Lord. You are free. You are free.
Achilia anga yako na utukufu Baba, watu wako wakapone, wakapone, wakafungulia katika ndani ya roho yake Baba, kila vifungu zote laana mapepo zote za damu ya ukoo, mila na desturi zote tunabomoa, tunatoa kila pepo zote zinapoingia kinyume, pepo zinazosumbua huyu tata, umfungue na ukambariki, umweke huru.
I set you free, body, spirit, mind, soul. You are free in Jesus. Kila falme zote
Jehova, mtetee kila nguvu zote, ile damu ya ukoo, mila na desturi, mapepo yote ya kina anti, chomba, shangazi, kina nyanya, yote laana, madhabahu Baba zilizofanyika mbele yake, madhabahu zilizofanywa usiku na mchana, Baba mfungue na mwaribu, Baba mteketeze, mfungue.
kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hayo madhabahu yanachomeka, yanaachilia nguvu kwa jina la Yesu.
Yesu natawala na inuliwa.
Kila madhabahu yote ya kuzimu Jehova, kila falme zote za giza yanachomeka kwa jina la Yesu.
Baba, achilia anga yako, achilia upendo wako, achilia ushindi wako, ni wanatawala Baba, achilia neema yako Baba, ni unatawala, achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia anga yako, achilia neema yako, achilia vipawa, fungua vipawa ndani yake Baba, fungua vipawa ndani yake Yesu, fungua vipawa ndani yake Baba, fungua vipawa ndani yake Yesu, unatawala Yesu, unainua Baba, mtetee Yesu, muinue, msafishe Baba, mfungulie, mtendee Yesu, muonekanie, mfungulie Yesu katika jina la Yesu, mbariki Baba katika anga yake, baraka zake, haribu zote,
Misukumo yote, kila mapepo, maroho yote mfalme inayotesa kila anga zote na kila falme zote, na kamata kila mishale yote ya giza na kila mateka zote mfalme Jehova. Hayo madhabahu na roho zote kwa jina la Yesu. Hayo madhabahu yanapasuka kwa jina la Yesu. Hayo maroho yote mfalme Jehova Shama, hiyo madhabahu inaachiliwa kwa jina la Yesu. Hiyo misukumo yote kwa jina la Yesu. Haya madhabahu yanang'olewa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zote mfalme yanapigwa yanang'olewa kwa jina la Yesu.
haribu zote, ni unatosha, ni unainuka, Baba natosha, Baba achilia, achilia utawala, achilia achilia tawala, Baba tawala, ufungue, utawale Yesu, utawale, fungua malango, fungua pepo, fungua Yesu, ni unatawala, ni unainua, ni unatenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hayo maroho yanapigwa yanang'olewa. Hayo roho yanapigwa yanang'olewa. Haya roho yanapigwa yanang'olewa. Haya roho yanang'olewa. Hiyo roho inang'olewa. Hiyo roho inang'olewa. Hiyo madhabahu inapigwa. Inapigwa masaa maya. Hiyo madhabahu inapigwa masaa maya.
Toa, bomoa, vunja yote, teketeza, haribu zote, haribu zote, haribu, haribu zote, bomoa yote, achilia anga, achilia, washa moto, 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 ufungue, ufungue, muinue, ubariki.
Maroho yanajificha. Hiyo madhabahu inaharibu. Hiyo anga zote naharibu. Hizo falme zote kwa jina la Yesu. Kila anga zote mfalme naharibu kila madhabahu yote mfalme, kila nguvu zote za giza mfalme, mishale yote kila aina Bwana, naachilia maisha yake Jehova, kila vifungo vyote ndani yake, vifungulie masaa kama haya kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu natawala, Yesu nainua, achilia moto, achilia moto, shusha moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, fanya operation, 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 ukuza,
Achilia maisha yake kwa jina la Yesu. Hizo vifungo toa kwa hizo vifungo, ondoa kwa hizo vifungo. Hayo madhabahu yang'olewe, hayo roho yang'olewe, hayo roho yang'olewe. Hiyo madhabahu ipigwe, madhabahu ya babu, madhabahu ya babu, madhabahu ya ujombani, madhabahu ya washangazi, madhabahu ya nyanya, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga.
kusanya, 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 kusanya zote, kusanya zote, kusanya zote, kusanya zote, kila mila, kila laana, kila mapepo, kila uchawi, kila uganga, kila Uislamu, kila asili, laana, mapepo, madamu ya uko, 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 toka, ufungue, tawala, shuka, tenda Baba, achilia leo, achilia, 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 shuka, shuka, toa, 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 toa.
Hiyo roho inapiga, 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 inapiga. Hiyo roho inapiga, hiyo roho inapiga, hiyo roho inapiga, inapiga, hiyo madhabahu inapiga, yanang'olewa, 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 yanang'olewa kwa jina la Yesu. Inaachilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, ondoa kwenye vifungo, ondoa kwenye vifungo, ondoa kwenye vifungo, ondoa kwenye vifungo, ondoa kwenye laana, ondoa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Die!
Toka jina la Yesu. Yes.
Die in the name of Jesus. Die in the name of Jesus. Out! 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 Chomeka! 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 Chomeka!
Choma, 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 fire, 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 fire,
Chomeka! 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 Tuma moto! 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 Fire! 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 Fire!
Baba, mweke huru.
I set you free.
Yes.
Uko huru kuanzia sasa.
Yes.
Umeachiliwa huru.
Yes.
Umeachiliwa huru.
Yes.
Umeachiliwa huru.
Yes.
Yesu akutumie in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Usimshike. I set you free. Chini, chini, chini. Go down. Down. Go down. In the name of Jesus. Go down in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Passion in the name of Jesus. Passion in the name of Jesus. Passion in the name of Jesus. Out! Out! Pokea ukombozi na macho yako yafunguke. In Jesus' name. Amen. Ako huru huyo. In Jesus' name. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Wako huru in Jesus' name. Mpe kiti ya keti. Ako huru. You are free, my sister. You are free. You are free. You are free, my sister. You are free now. You are free. In Jesus' name. You are free. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele tena kwa Yesu Kristo. Haleluya. Yesu akupe tamanio la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akutendee miujiza na ishara kwa jina la Yesu. Yesu afungue maisha yako. In Jesus' name. Thank you so much. Unaweza chukua kiti chako uketi. Chukua kiti yako uketi na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nani anampenda Yesu siku ya leo? Haleluya. Yesu wetu ni wa baraka na anatenda maajabu kila siku na miujiza yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana akutendee ya kwako. In Jesus name. Bwana akutendee na akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amefunguliwa. Kila mmoja amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu kutoka sasa. Uende nyumbani kwako kama unafurahi. Uende nyumbani kwako kama mambo yamekuwa sawa. In Jesus name. Uende kazini kwako siku ya kesho kama mambo yako sawa. In Jesus name. Kwenye biashara yako uende kama imefanikiwa kwa jina la Yesu. In Jesus name. Mko huru wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuniweke kipindi cha ushuhuda. Kipindi cha ushuhuda, saa zetu zinakimbia. Nafaa by saa 8:30 tuwe tumeshaanza kuweka vyombo zetu pale nje. Kuna vyombo zingine zinaendewa. So by saa 8 inafaa watu wameanza kwenda hizo vyombo zingine kwa ajili ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amini ya kwamba umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So ni kipindi cha ushuhuda. Yule ambaye ana ushuhuda Bwana amemtendea, unaweza tupate ushuhuda, alafu tukaribisha wageni wetu ambao wametutembelea, na itakuwa ni ya baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wa TikTok, Mungu awabariki sana kwa support yenu na kazi nzuri mnaofanya. May God bless you so much in Jesus name. Kingine iko wazi, funga. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao mnanitazama mko kwenye TikTok, wengine mko Kenya, wengine mko kwa mataifa mengine. Tuko hapa Kayole, Nairobi. Tuko maeneo ya Kayole, mahali inaitwa Mgeni area. Kanisa letu liko hapo. Unakaribishwa hata kama uko karibu, uko mbali, unakaribishwa. Yesu anakupenda na anakutamani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia umefanyika baraka siku ya leo. Kuna watu wamefunguliwa kwenye hiyo screen. Kuna watu wamepona kwenye hiyo screen. Na hata wewe pia leo ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So Evangelist, unaweza yule ambaye ana ushuhuda, inua tu mkono wako juu, alafu kipaza sauti itakufikia baraka. Tafadhali tuharakishe, muda wetu umesonga, tunafaa tuende kwenye kitengo kingine. Yule ambaye ana testimony ama shuhuda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru huyu Mungu, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu pamoja na nyumba yangu. Mimi ushuhuda natoa bado niko mzima, na ushuhuda yangu ilikuwa inakuja tu, nilikuwa nafunulia ndoto, but kuna filamu kubwa nililetewa kwa usingizi. Sasa nilikuwa naendelea kufuatilia hiyo filamu, nasema nini, nikapotea, nimesahau. Nimejaribu hata kukaa chini ni relax akili nikumbuke. Ilikuwa filamu tamu sana, sikumbuki. So alafu kitu ingine venye nilikuwa naomba, nimeletewa jina Franklin, na hiyo simu iliingia kwa simu yangu ananipigia. Sasa nikashindwa, Mungu ananifunulia nini? Jina Frank imeingia kwa simu yangu ananipigia, na nilikuwa naomba sijashika. Sasa amepiga, sikushika, ikakatika. Sasa sijui Mungu wa first of all alinifungulia wimbo yenye nimeuimbia hapa. Second nikaingia kwa maombi, naonyeshwa jina inaingia kwa simu yangu, Franklin ananipigia, sijui Mungu anajaribu kunionyesha nini. Nimefurahia sana jinsi Mungu aliniita. Naona boma yetu inaendelea kufunguliwa. Niko na furaha sana, najua nitakomboa boma yetu. Hata niko na furaha, mko na mgeni hapa, shemeji yangu.
Amen.
Sasa najua kuna kiwango nasonga.
Amen.
Nafurahia sana, najua Mungu anazidi kunipanua. Na pia yeye nikibarikiwa, pia yeye pia atabarikiwa na boma mzima. Naye tunambarikiwa.
Amen. Thank you Jesus. Pigia Yesu kusoma kwa mazuri. Ni kitengo cha ushuhuda please. Sio mahitaji. Shuhuda please. Mahitaji tufanye siku nyingine. Ikiwa hakuna wageni wetu karibuni. Oh, kuna shuhuda huko nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa wenye mnijui naitwa Braxidi Sanyona. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mi si mgeni hapa, ni venye uvivu ilikuwa imenikaza kidogo, lakini tulikuwa pamoja. Mi ushuhuda yenye niko nayo, Madha alikuwa mgonjwa huko nyumbani, hakuwa anatembea.
Amen.
Pastor akamwombea, saa hii anatembea. Si ni sifa kwa Mungu?
Amen. Pigia Yesu kusema kwa mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi yanatosha uponyaji kweli? Piga makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Nani mwingine ako na testimony ya kumchoma? Yenye inachoma tu. Nasikia anasema niseme nisiseme. Kuna mtu ana ushuhuda lakini anasema niseme ama nisiseme. Karibu.
Amen.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wenye wanijui, mimi naitwa Jessica Adhiambo. Pastor, mimi nashukuru babangu alikuwa mgonjwa, ulimwombea alipona.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Hayo makofi haitoshi uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe hutaki kupona? Hutaki kupona wewe ama ni nini? Tingiza mwenzako mwambie hutaki kupona ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kubarikiwa ama ni nini? Mbona una wivu na huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, mzazi hayuko hapa, yuko mbali. Nimemwombea mbali, na sikumwombea yeye, nilimwombea huyu, na roho ikaingia kwa mzazi, akapona uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu ni mzuri? Ikiwa nyinyi hamtamwamini, kuna wale kwenye mtandao huko, natuma roho huko, wanafunguliwa huko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitamani iende huko, nyinyi mpokee hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua sinanga mambo mengi, mke wangu anajua na kuanga mtu mambo kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiniona nimetulia mahali nimenyamaza, usiseme ya kwamba huyu mtu anakaanga hivi, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu akubariki sana. Asanteni sana wageni ambao mmetembea leo, Mungu awabariki na awajalie neema kila siku, awape baraka kila siku, ulinzi kila siku, neema kila siku, kibali kwa ndoa yako, kibali kwa kazi, kibali mahali popote unapokanyaga, in Jesus name. Karibu sana wageni wetu siku ya leo. Sijui tutaanzia huku ama tutaanzia huku. Tuanzie huku kwa dadangu ama tuanzie tu hapo. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Sharon, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Namshukuru kwa neema na kibali. Mimi nashukuru Mungu. Naweza kuwa mgeni kwa hii kanisa, lakini kwa TikTok tukikuwa ushirika, tukikutana tena WhatsApp group, huwa nakuwa mshirika.
Amen.
Amen. So, like, ilikuwa TikTok ndio tukakutana na Apostle. Hivyo hivyo akaniombea, nilikuwa mgonjwa nikapona. Hasa vile nilipona nikaamua acha niingie hiyo WhatsApp group. Na vile niliingia huko akanipea leadership, huwa na update watu wenye wana lead sasa.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu, nikiingia hapa I feel like I'm at home.
Amen.
Nimepona, hata sijui nisema aje.
Amen. Amen.
Baraka zangu nazipokea katika jina la Yesu.
Amen. In Jesus name.
Na bado kama ndakuwa tu huku Ruai, ndakuwa naingia service kila siku na itakuwa ya baraka.
Amen. Karibu sana in Jesus name. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Sasa wewe uko Kayole hapa nyuma na huwezi ingia ibada. Mtu anatoka Ruai. Huyu anatoka wapi? Huyu dadangu anatoka wapi? Lucy, unatoka wapi? Mbona niko wapi? Sasa ni Komaro. Yaani watu wanapanda gari, nyinyi hapa miguu tu na mufiki. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekuonyesha huko? Kwa sababu sasa hakuna mtu amekuleta ama kuna mtu amekuonyesha.
Uliniambia nikupigie simu lakini nilijua kwa neema ya Mungu nafika.
Amen.
Sikuwa nataka nikusumbue juu ulikuwa unahudumu.
Amen. Piga Yesu Kristo makofi mazuri.
Hasa biological home kwetu ni Bungoma County, but niko Ruai kwa ajili ya kutafuta kazi. Lakini nimeona Mungu ashanipea kazi.
Amen.
Juu amenitendea mambo mingi sana wakati nimekuwa nakombolewa.
Amen.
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 Nashukuru sana Apostle, uendelee kulea hivyo wengine. You are a good mentor.
Amen. Thank you, Jesus.
Yaani sijui hata niseme aje. Acha nishukuru tu Mungu kwa neema.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Simba wa Yuda, ndiyo maana mimi nampa sifa. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Haleluya. Haleluya.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Hey, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wengine ametuchangamsha. Amen.
Haleluya.
Hey, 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 hey.
Chukua kiti yako tuketi.
Haleluya.
Tulikuwa tunakaribisha wageni.
Yes, yes. Wageni ni baraka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha. Nani ana furaha kwa nyumba ya Bwana? Hizi shuhuda sifanyike hata kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ifanyike kwako leo kwa jina la Yesu. Karibu my sister.
Bwana asifiwe tena kanisa.
Amen.
Niko na furaha iliyoje. Hata natamani kulala hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa advice yangu ni kwa yeyote mwenye maybe ame give up ama amesema mbona Mungu hatendi. As long as uko chini ya mchungaji Apostle Donald, he's a good mentor. Hata kama uko na uchungu aje itaisha.
Amen.
Atakumenta mpaka watu wa ukoo ama wa nyumbani wenye wakutakia watashangaa ilikuwaje.
Amen.
It's my first time kuingia hapa, lakini nimeona miujiza ya hali ya juu.
Amen.
Kama wewe unakuja hapa kila siku na uone mimi nimedouble.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahia sana. Kwa hiyo machache na mbarikiwe.
Amen. Amen. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru Mungu nimefika kwa amani.
Amen.
Amen.
Na utaishi kwa amani kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambia kama nyinyi hamuoni hii kitu, kuna watu hata wengine nawatoa huko wananitazama, nawatoa huko na waita hapa in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataanza kutoka Busia wakikuja Nairobi. Kuna mama mmoja amepona HIV Busia, amepona ugonjwa wa HIV Busia. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia, Pastor, sijui nikikuja Nairobi watasema nimerukwa kichwa. Hivyo ndio alikuwa ananiambia, sijui nitasema nini, sababu anasema ako na hizo karatasi hizo list ya kumeza zile hizo vitu zake. Anasema anatamani aje Nairobi hapa kanisani ashuhudie, yaani shuhuda imtoe nyumbani Busia, ndani Busia, imlete hapa. Na kuna watu wananitazama hapa ni wagonjwa, wanapona leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine karibu, mwingine mwingine. Aminini Yesu. Ikiwa nyinyi hamtamwamini Yesu, kuna watu wataamini Yesu. Huyu mtoto anamjua Yesu kushinda hata mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wadogo hapa wanamjua Yesu kushinda hata watu wazima. Amini Yesu. Karibu my sister.
Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele yenu, nimekuja kushiriki nanyi siku ya leo. Pastor tumeongea na yeye kwa muda mrefu, akiniambia nikuje kanisani. Sikuwa nimekuja, lakini nikasema acha nifike siku ya leo kanisani tushiriki pamoja. Nimeona mkono wa Mungu, nimeona pastor akitaja kuhusu
Amen. Roho Mungu akusaidie tu. Itakuwa sawa in Jesus name.
kazi kuisha. Hakika mwenye kuacha kazi alikuwa kwa bwanangu, lakini alikuwa analaumu ni mimi ndio nafanya aache kazi yake, aachishwe kazi. Sijajua ni mbona alikuwa ananilaumu mimi ndio nafanya aachishwe kazi. Sijaelewa mpaka saa hizi. Imekuwa tu ni vikwazo, sijaelewa. But kwa mkono wa Mungu tumeomba na pastor, mambo mingi tumeongea na yeye, Mungu atanisaidia. Kwa majina naitwa Gideon Shikoti. Mzidi kuombeana. Sister ni shemeji yangu, nampenda sana, napenda kuni encourage na kunipa moyo. Sina mengi.
Bwana akutie nguvu na umefunguliwa leo pamoja na mume wako in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hiyo ndo naona nimesimama nayo kwa maombi kuliko hata mimi mwenyewe. Hii ndoa nilienda shemeji wangu akinilea bado brother yangu. Na mimi nataka brother yangu ndoa isimame.
Umepona leo kwa jina la Yesu.
Nikarudisha vitu zangu zote nyuma, nikasimama na hii ndoa. Nimeng'ang'ana na hii ndoa. Niko kazini naomba, nawaombea, najiachia mwenyewe. Sasa kikakuja kikaumana, nikamwambia kitu nitakwambia hivi, fanya hivi. Nilikuwa namwambia tu, wewe ombea maji, eka chumvi, akikuja mwaka mwaka tu kwa nyumba aruka atatulia. Nikamwambia babu yangu azaa baba amezeeka, lakini mzee anapenda warembo sana. Ukipita hivi anasema ona huyo mrembo, ona huyo mrembo. Sasa uko yetu ni ngumu na ni ngumu, so ni kuombeana tu. Hata ukienda sisters wangu wote, sijui mahali wako. Mimi venye nimechukua Yesu nimetengwa, nimebaki na mzee wangu peke yake kwa boma yetu. Hata wakutaka niolewe, walichangia ndoa yangu ivunjike, kabaki na Yesu. Sasa nimefight na ndoa yangu, tena nafaitia ndugu yangu. Kupitia kwangu najua hiyo ndoa itakombolewa. Na yeye ndio wetu na atazekea kwetu na nitaanguka na yeye kwa shida na raha.
Amen. Iwe hivyo kwa jina la Yesu, na Bwana akubariki na amekufungua in Jesus name. Amen. Kuna mgeni mwingine? Kuna huyu dada hapa. Evangelist, kwani umelala?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Velma Odimo. Niko hapa Kayole, naishi na pastor. Nilikuja kwa hii kanisa last Sunday but one, na nilikombolewa sana sana sana. Nazidi kushukuru Mungu sana. Nilikuja hapa nikiwa nimefungana roho kwa mashida zangu, but nilipoleta shida zangu kwa msalaba wa Yesu Kristo, nilitoka hapa kama nimefunguka kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Naomba Mungu azidi kuwa na mimi tena, namuomba asimame na familia yangu kabisa.
Amen.
Naomba Pastor, unapoomba weka familia yangu kwa mikono ya Yesu Kristo.
Amen.
Hayo ndio ninayo, asante.
Hiyo hivyo kwa jina la Yesu, na familia yako ifunguliwe in Jesus name. Nawe pia ufunguliwe maisha yako in Jesus name.
Amen.
Amen. Kuna mgeni mwingine? Nadhani wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifanye ibada nyingine hapa, alafu tumtolee Mungu. Nataka ni anoint watu watatu hapa mafuta kwa ajili ya kutumika kwa Bwana. Watu watatu. Nataka kuanoint watu watatu, Pastor Lilian na Evangelist Aquinas na dadangu ambaye anafanya ibada kwenye WhatsApp. Niko na kanisa nyingine ya WhatsApp, ni leader, ni pastor wangu kwenye ibada wa WhatsApp. Nashukuru Mungu kwa niaba ya watu ambao wako Saudi, amewakilisha watu wenye wako Saudi, Qatar, Oman, Congo, Tanzania, Uganda. Amewakilisha hawa watu wote walioko Kenya, amewakilisha wote kwenye hilo group. Mungu akubariki my sister ukufika, na ukifika pia wasalimie hawa watu wa Qatar, Saudia na sehemu zingine. In Jesus name. Nataka ni anoint hawa watu, njooni tu hapa, mpige tu magoti yenu hapa napopaka mafuta rasmi kwa ajili ya kazi ya Mungu. In Jesus name. Bwana Yesu, asante kwa mafuta haya Mfalme. Ulimtuma Samueli akampaka Daudi mafuta akawa mfalme. Ukamtuma Samueli akampaka Sauli mafuta akawa mfalme. Ulimtuma Anania akamwekelea Paulo mkono akafanya huduma ya kimitume. Yesu, kuna watumishi mahali hapa, naomba Roho wako atue ndani yao kupitia mafuta haya, chemichemi ya baraka, chemichemi ya ulinzi, chemichemi ya neema. Ndani yao kutoke kisima cha maabudu, ndani yao kitoke kisima cha sifa, ndani yao kitoke kisima cha kuinuliwa. Inua vipawa vyao, na hakuna yeyote atakayezima vipawa za kinabii ndani yao. Yesu, hakuna chochote kitakachoinuka juu yao kitafaulu. Yesu, kuanzia leo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mafuta haya yanapomiminika juu yao rasmi kama wachungaji kwenye madhabahu haya na wainjilisti na hata mitume, Yesu, sifa na utukufu ni zako, in Jesus name. Amen. Amen. Naweza weka tu mtoto chini. Sikuwa nimepanga kufanya hii, lakini naenda vile naongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mahali tunaenda, tunaenda mbali, na mahali tunaenda, tunaenda kwenye vita vikali. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa umekaukiwa, itakuwa ni matatizo kwako, lakini leo hii ninawafanya rasmi kwa wachungaji kwenye madhabahu haya na hata kwenye online. Bwana awatumie in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Lilian, njoo hapa, piga tu magoti hapa in Jesus name. Bwana Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, haya ni mafuta yako, kama vile ulivyomtuma Samweli, nami Yesu nimekuwa Samweli, umenituma kwa ajili ya watu wako. Baba, ninapompaka mtumishi wako Lilian mafuta haya kwenye madhabahu haya, atumike kwa kipindi cha unabii, uinjilisti na mitume na vipawa na karama na nguvu na mamlaka juu yake. Yesu Kristo atawaguza wagonjwa watapona, atawaguza wagonjwa watapona, hata pasipo maombi watapona, kwa maana Yesu roho yako imetua ndani yake, in Jesus mighty name. Bwana Yesu mwenye nguvu na uwezo, mamlaka iwe juu yake, uwezo iwe juu yake, akabiliane na nguvu zote za uchawi na uganga na uroge na mizimu yote. Anapopigana na hizo maroho anazishinda zote. Na Yesu mpe nguvu tena, mtumie kama chombo. Yesu, tumia yeye kwenye madhabahu haya, mwinue kwa mataifa, nyota yake ing'ae, nyota ya huduma, nyota ya biashara, nyota ya mafanikio ing'ae ndani yake kupitia ya mafuta, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ifanye kazi ndani yake in Jesus name. Amen. Jesus name. Njoo tu. Bwana Yesu mwenye nguvu na mamlaka, huyu ni mtumishi wako ambaye ni mwinjilisti kwenye madhabahu haya. Amekuwa wa maana sana kwenye madhabahu haya. Ulimtuma na lengo, ulimtuma na sababu. Yesu Kristo, nami kuanzia sasa ninamwanoint kama Samweli mafuta kwa ajili ya ibada ya mahali hapa. Mpanua mipaka yake na nyumba yake na ndoa yake.
Hata mke wake tu pia njoo hapa. Mke wake pia njoo hapa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, hawa ni watumishi wako, roho yako itue ndani ya maisha yao. In the name of Jesus. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa watu ni mwili moja, roho moja, nafsi moja. Wamesema ya kwamba hakuna yote atakayeweza kuitenganisha tena. Chochote kilichowekwa kwa jina lako, hakuna yote anayeweza kuitenganisha. Napowatia mafuta kama watumishi wako, wasaidiane kwenye huduma, kimaisha, kikazi, baraka zako ziwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wafanyike taa na nyota kwenye mataifa zote. Yesu, ukamwinua hata kwenye familia zao. Zaidi ya yote, waponye wazazi wao, ponya wazazi wao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kupitia kwao wazazi wanapona, kupitia kwao ndugu zao wanakombolewa, kupitia kwao dada zao wanafunguliwa katika jina la Yesu. Nguvu za uchawi na uzinzi na madhabahu yote ya giza na falme zote za giza hazina mamlaka ndani yao, nimetoa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, kila madhabahu itakayowatawala nimetawanyisha in Jesus mighty name. I set you free in Jesus name. Amen. Amen. Thank you. May God bless you so much. You talk to my sister. Bwana Yesu, huyu ni mtumishi wako. Yesu, huyu ni mtumishi wako masaa kama haya. Ulinipa, ulimtoa kwenye TikTok, ukamleta kwenye WhatsApp. Na Yesu umemleta hapa tena. Ulikuwa na kila sababu ya kumleta mahali hapa siku ya leo. Anapotoka hapa atoke na upako na nguvu na uwezo. Mlango yeyote atakayeingia akubalike. Kazi yeyote atakayeingia Yesu akubalike. Iwe ni Kenya, iwe ni nje ya Kenya. Yesu, tenda miujiza na ishara kwake, akushuhudie na azidi kushuhudia zaidi kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. In Jesus name. Thank you. In Jesus name. Nenda utumike kwa jina la Yesu Kristo. Nenda utumike in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inafaa iwe hivyo. Tumetamatisha hiyo tamati. Keti chini tu, keti kwa kiti chako. In Jesus name. Nani anafurahia katika siku ya leo? Nani amepata furaha? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana furaha katika nyumba ya Bwana? Fanya hivi kama una furaha. Bwana akubariki sana. In Jesus name. So nataka tumtolee Mungu na Mungu amani bariki maisha yako. In Jesus name. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi yako. Kipindi zote zimepita, Mfalme, nasema ni asante. Tazama Yesu, watu wako ndio hawa wanaenda kutolea. Baba, wengine wanatoa kwa ajili ya ndoa zao, wengine wanatoa kwa ajili ya kazi zao, wengine wanatoa kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Yesu, kwa chochote ambacho anakupatia ifanyike kibali, harufu nzuri kwako. Yesu, sadaka zao zifike kwako, sadaka zao zifike kwako Yesu. Baba, mchana wa leo tunakutukuza, tunakuabudu. Kwenye bahasha hizi roho zako, roho yako ikae kwenye hizi bahasha. Wanapoitumia Bwana, isiwe bahasha tu, bali iwe ni kuinuliwa baraka, amani, utulivu, upendo, mafanikio, utajiri na watoto wazuri kwa maisha yao. In Jesus name. Amen.
Njoo tu uchukue bahasha, njoo uchukue envelope zako moja, uandike mahitaji yako hapo, jina lako, namba yako ya simu na mahitaji yako hapo. Itakuwa ni ya baraka sana. Tafunguliwa tu in Jesus name. Yesu akupe tamanio la moyo wako. Yesu akupe tamanio la moyo wako in Jesus name. Utoke hapa na ushuhuda, utoke hapa na ushuhuda in Jesus name. Namba nyingine ndio hii. Alafu ukimaliza kutumia nirudishie kalamu yangu, usiende naye. Yesu awatumie, awape nguvu, mamlaka, uwezo. Awape nguvu, mamlaka, uwezo. Kwa ndoa zenu mamlaka, uwezo. Kwa kazi zenu mamlaka, uwezo. In Jesus name. Hata kama ulipewa ripoti mbaya, hiyo ripoti imeondolewa leo. Hata kama daktari alisema nini, Yesu anaondoa zote in Jesus name. Bwana Yesu, nakushukuru madhabahu haya uliyotupatia. Umetuonyesha upendo, umetuonyesha nguvu, umetuonyesha mamlaka na shuhuda. Tazama Yesu, wakati kama huu tunaenda kutolea, wengine wanakutolea kwa ajili ya mahitaji yao, wengine wanakutolea kwa ajili ya ndoa zao, wengine wanakutolea kwa ajili ya watoto wao, wengine wanakutolea kwa ajili ya wazazi, wengine wanakutolea kwa ajili ya ndugu zao, dada zao, wengine wanakutolea kwa ajili ya mashemeji wao. Wanapokutolea Yesu kwenye madhabahu haya, Baba uwabariki, uwainue, uwajaze, wape kibali ya kusonga mbele na kupiga hatua. Na Yesu, kuanzia sasa nguvu na mamlaka ziwe ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeibariki madhabahu haya in Jesus name. Amen. Wale ambao mko online mnatamani kumtolea Mungu, nitakupa nambari ya simu. Utakapojiunganisha na madhabahu haya itakuwa ni vizuri sana. Wale ambao mko online unatamani kusupport ama kutoa sadaka yako ama sacrifice yako, nitakupa nambari ya simu ni 07 12 96 14 91, 07 12 96 14 91. Nambari ya simu ni 07 12 96 14 91. Ukifanya hivyo, Mungu akubariki sana na Mungu akutende wema in Jesus name. Nataka uinue bahasha yako juu kabla umtolee Bwana. Unapomaliza kuandika, inua tu bahasha yako juu. Nataka tuombe kwa ajili ya matoleo Fanyeni haraka tu. Mahitaji yako ni muhimu sana. Nitakapokuwa naomba nitaziombea hizo mahitaji. Hata kama hauna sadaka, unaweza chukua bahasha uandike mahitaji yako. Yesu akutendea. In Jesus name. Hana alimwahidi Bwana na Bwana akatimiza. Ahidi Bwana na Bwana akutimizie kwa jina la Yesu. Kuna watu kwenye Biblia waliahidi Bwana, Bwana akawatendea. Nawe amini Mungu atakutendea tu kwa jina la Yesu. Macho yako ya ndani ifunguke, uone mahali unaenda na mahali umetoka. Ikiwa unahitaji lolote, Mungu akutendee na akubariki. Wale ambao mko online, Mungu awabariki sana. In Jesus name. Tumemaliza. Tumemaliza. Kama tumemaliza, naomba uinue bahasha yako juu tunapoomba. Keti tu chini tunapoomba kwa ajili ya matoleo. Inua hiyo bahasha juu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako wanaenda kutolea. Naomba Yesu, kwa hitaji lolote ambalo wameandika mahali pale, wape hitaji la moyo wao. Kila mmoja abarikiwe anapokutolea. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ubariki maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanapojiunganisha na madhabahu haya, haya madhabahu iwatetee, iwatetee, iwatetee popote wakanyagapo kibali, wape nguvu, uwezo, mamlaka, nguvu, uwezo, mamlaka, nguvu, uwezo, mamlaka. Yesu, kwa hitaji lolote, wengine wako kwa ajili ya ndoa, wengine kwa ajili ya biashara, wengine kwa ajili ya kazi, wape tamanio la moyo wako kuanzia sasa, in Jesus name, amen. Unaweza mtolea Mungu kwa haraka tu, tolee Mungu tu kwa haraka tu. Kalamu zangu mtarudisha tu. Tufanye tu haraka, nafunga hii chapter. Bwana akutendee, akupe tamanio la moyo wako. In Jesus name. Msiondoke, sijamaliza kuomba. Mnaenda wapi? Msiende nje kabla hatujamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Msiende nje kabla hatujamaliza.
Keti chini, nataka kuomba. Songeza tu huko. In Jesus name. Songesha tu, weka tu. Natamani tusimame juu na tuinue mikono yetu juu tunapomaliza maombi. Funga macho yako, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uniandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru. Bwana Yesu, kila madhabahu ndani ya maisha yangu, vifungo ndani ya maisha yangu, talaka ndani ya maisha yangu, kukataliwa ndani ya maisha yangu, ndoto mbaya, magonjwa ndani yangu yang'olewe, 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 yang'olewe. Omba masaa kama haya, hayo madhabahu yapigwe, yang'olewe ndani yako. Out! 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 Hayo madhabahu yapigwe, yang'olewe ndani yako. Out! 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 Talaka ipigwe ikuachilie, talaka ipigwe ikuachilie. Hayo madhabahu yaliyokinga maisha yako, maroho yaliyofunga maisha yako yavunjike, yakuachilie. Out! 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 Fire! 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 Kule nyumbani ulikozaliwa, hayo manyoka yapasuliwe, yanyongwe katika jina la Yesu. Hayo manyoka yachomeke, yaachilie maisha yako. Out! Out! Magonjwa ndani ya tumbo, kwa mgongo, kwa miguu, sehemu zote za mwili, maumivu, uchovu, yote yatoke ndani ya mwili. Out! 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 Yes! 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 In the name of Jesus Christ. Pokea ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi and I set you free. Body, spirit, mind, soul and blood in Jesus name. Amen. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Tumefunguliwa sote kwa jina la Yesu. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Naomba evangelist, okay, sorry. Pastor Lilian aje atufungie ibada na tukaribishe. Pastor Lilian, njoo tufungie ibada.
Yesu asifiwe. Asante Baba, nashukuru kwa ajili ya siku ya leo na masaa haya tunasema ni asante.
Asante Mungu wangu, wakati tulipoalikwa na ibada wakakuita, tumemaliza salama, tunasema ni asante, maana si nguvu zetu, ni neema yako imetuongoza kufika masaa haya. Tunasema ni asante, tunajua kila mmoja tumefunguliwa na kila mmoja umekutana na hitaji zetu. Tunasema tu ni asante kwa yale umetenda Baba. Sifa na utukufu tunarejesha kwako Yesu mwana wa Mungu. Tunapofunga hii ibada, angalia tunaenda ibada ingine. Yesu mwana wa Mungu, tunapoelekea hapo, Yesu mwana wa Mungu, wacha ukatutawale, damu yako ikatawale ndani yetu na damu yako ikatuongoze na Roho yako Mtakatifu akatuongoze tuanzapo tumalize na wewe, jinsi umetuongoza mara ya kwanza na tena jinsi hivyo tuongoze mahali hapo. Yesu mwana wa Mungu, tunasema tu ni asante kwa kila jambo. Tuna mengi ya kusema, ni wewe tu. Ninapoomba matoko Yesu Kristo na
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa wakati wenu, unaweza chukua kiti yako uketi. In Jesus name. Tuko na mkutano ambao tuko nayo nje, wale ambao tutakuwa pamoja nanyi, Mungu awabariki kwa hiyo mkutano. Tunajiandaa sasa hivi kwenda kwenye hiyo mkutano pale nje, na itakuwa ni ya baraka. Naamini ya kwamba tunaanza mapema tumalize mapema, kwa sababu kuna watu wanatoka mbali na kuna watu wanaenda kujiandaa kwa ajili ya kazi. So tunaanza mapema, tunatoka mapema, na itakuwa ni ya baraka sana katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana kwa kuvumilia kwenu kufika wakati kama huu. Mungu awabariki, awatende mema zaidi yote. Nataka nikaribishe njoo upande wake.
poleni sana, karibuni, msiende kwa pamoja, mjaribu na chai hapa kanisa. Siko ubaya kutembelewa tu. Ndio hata ukipita kidogo.